Anwani za makazi wengi tunazifahamu kwa sababu hili jambo sio mara ya kwanza kufanyika, lilishatekelezwa, lakini sasa tunakuja kwa ajili ya kuliweka katika utambuzi rasmi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unajumuisha miundombinu ambayo hutumiwa kutambulisha mahali halisi ama kitu kilipo. Ndio lengo hasa la anwani makazi au tafsiri yake. Hii ina faida nyingi sana. Hii anwani ya makazi ina faida nyingi. Husaidia katika kuwezesha mipango na tafiti kufanyika kwa tija, kurahisisha utambuzi na ufikiwaji wa eneo lolote, kuimarisha ulinzi na usalama, kurahisisha utoaji, upatikanaji na upelekaji wa huduma na bidhaa hadi mahali stahiki, na pia kuwezesha kufanyika kwa biashara mtandao ili kutumia fursa ya uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo tunapoendelea hapo kwenye kutumia fursa la uchumi wa kidigitali. Sasa tumewaita nyinyi nyote hapa ili tuweze kushirikiana pamoja na wataalamu wetu kutoka Wizara ya Mawasiliano, Habari na Teknolojia kwa ajili ya kutekeleza jambo ambalo kabla ya utekelezaji wake kwanza tutaanza kuelekezwa vizuri, na ndio maana leo tutakuwa hapa na kesho tutakuwa hapa. Baada ya hapo sasa sisi sote tutakwenda huko ambako natakiwa likatekelezwe kwa vitendo. Basi kwa uchache, baada ya kuyasema haya, kwa heshima na taadhima, naomba nitamke sasa mafunzo haya yanafunguliwa rasmi leo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2024. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jina langu ni Mashauri Hamisi Salumbo, ni mtaalamu wa anwani za makazi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Leo tupo hapa mji wa Iringa, manispaa ya Iringa, tupo kwenye zoezi la uhakiki wa anwani za makazi. Pia hili zoezi hili linaendelea pia kwa mikoa ya Kigoma, Singida, na huu tuna siku 14, tuna siku 2 za mafunzo na siku 12 za kwenda site kwa ajili ya watendaji wa kata na mitaa kwenda kufanya kazi ya kukusanya taarifa na kusasisha taarifa za anwani za makazi. Lengo letu nini? Lengo ni kwamba wizara inadhamiria kwamba kila mwananchi awe amepatiwa anwani ya makazi au amesajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi, kwa sababu kulingana na mwongozo ni kwamba hakuna huduma yote itakayotolewa kama mwananchi hatakuwa na anwani ya makazi. Kwa hiyo tunategemea wananchi wote wa halmashauri ya Iringa wao wameingizwa kwenye mfumo wa anwani za makazi ili waweze kupata huduma mbalimbali za kijamii. Kwa mfano, mtu anataka kwenda shule lazima aulize anwani yake ya makazi. Mtu amepata dharura ya moto, akitaja tu anwani yake ya makazi ni rahisi zimamoto kwenda kumfikia. Kwa hiyo wizara kushirikiana na TAMISEMI tuna hii operation ya kuwajengea uwezo maafisa TEHAMA na watendaji wa mitaa, watendaji wa kata ili waweze kuendelea na zoezi, kwa sababu zoezi hili ni la siku 12 site, ila baada ya hapo wao wataendelea wenyewe kila siku kwa sababu ni jukumu lao la msingi kisheria. Hili zoezi ni endelevu kwa sababu tunaamini anwani, watu huwa wanahama na kuhamia, nyumba kila siku zinabomoka, watu wanajenga, watu wanauziana viwanja. Kwa hili zoezi ni endelevu, ndio maana tukalipeleka chini kabisa kwenye level ya mtaa kwa watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na wenye viti, kwa sababu wao ndo kila siku hizi activities zinaendelea kwao. Kwa hili zoezi ni endelevu, ni kulingana tu na budget iliyokuwepo. Tunaweza kwenda kwenye halmashauri fulani tunafanya kazi, baada ya kuacha hapo wao wanaendelea kwa kuendelea kwa kila siku. Kwa kama mtu amehama anaenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, atahamishwa kwenye anwani. Kama jengo jipya limejengwa, mtendaji wa mtaa inabidi update hiyo taarifa. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu kwa kila siku.
Jina langu ni Rehema Chilo, ni afisa TEHAMA kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ni mmojawapo wa wataalamu wa mfumo wa anwani za makazi. Tupo hapa manispaa ya Iringa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na wenyeviti wa mitaa, kutoa mafunzo ya mfumo wa anwani za makazi, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la kuhakiki anwani za makazi. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kwamba Zile anwani zilikusanywa, lakini vile vile swala la kuhakiki anwani za makazi na kuzisasisha na kuzihuisha ni kazi endelevu, kwa sababu tunapokusanya anwani za makazi hatutoi anwani kwenye nyumba tu, tunatoa anwani kwenye nyumba, hata sehemu ambayo ina kiwanja tunatoa anwani kwa sababu itakuja kujengwa baadaye. Kwa hiyo zoezi hili ni kwa ajili ya kuhakiki zile taarifa zilizokusanywa kwenye operation ya anwani za makazi. Zile zilizokosewa zitarekebishwa, zile ambazo hazikuwepo basi zitachukuliwa, na wale wananchi ambao hawakupatiwa anwani watapatiwa anwani. Kwa hiyo lengo kubwa la serikali ni kwamba watendaji wa mitaa, watendaji wa kata ndio ambao wapo na wananchi. Kwa hiyo hili zoezi ni la kwao. Kwa hiyo tunawajengea uwezo ili waweze kuendelea na hii kazi kila siku, kwa sababu zoezi hili linakuwa ni endelevu na uboreshaji wa anwani za makazi ni wa kila siku. Anwani ya makazi ni miundombinu, ni miundombinu ambayo kwa pamoja inamtambulisha mtu au kitu mahali kilipo, iwe ni nyumbani, ofisini au sehemu ya biashara. Kwa hiyo
Majina naitwa Imeda Adamu Mhanga, mwenyekiti wa mtaa wa Kisowela. Kupitia mafunzo haya, hata zile kero za wananchi zitapungua, kujua idadi ya wananchi pamoja na makazi yao. Maana siku za nyuma kulikuwa kuna kero kubwa sana juu ya hata zile namba za nyumba na juu ya barabara zile, kuweka vibao vile vya barabara. Kupitia mafunzo haya naona kero zote zitapungua.
Kwa majina anaitwa Edwin Ngulinzila, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Tumaini na Semtema B kata ya Kihesa. Kwanza tushukuru juu ya mafunzo ambayo tumeletewa na Wizara ya Habari na Mawasiliano juu ya masuala ya postikodi ama anwani za makazi. Uwepo wa swala la anwani za makazi kwa ajili ya manispaa yetu ya Iringa kwanza litatusaidia. Mkumbuke kwamba hii ni manispaa, ina maana tuna mitaa na tuna kata, kwa maana ya kwamba itatusaidia ufikishaji wa taarifa kwenye maanwani, kwenye makazi yetu ambayo wananchi wetu wanaishi, lakini pia itatusaidia pia kutambua wamiliki wa nyumba pamoja na wanaoishi ndani ya nyumba hizo. Lakini pia sambamba na kutambua hayo yote, inatusaidia kujua idadi kamili ya nyumba zilizoko ndani ya mitaa yetu, lakini katika kata yetu kwa ujumla. Pia itakuja kwa maana ya manispaa kwa ujumla kimkoa zaidi, kwa sababu tunatambua mtu mmoja baada ya mwingine, nyumba baada ya nyingine. Lakini pia itatusaidia kutambua barabara ambazo tulizonazo ndani ya manispaa yetu ya Iringa kupitia kwenye mitaa mpaka kata. Tutajua barabara hii inaitwa barabara fulani ambayo inaenda kukutana na barabara fulani.
Kwa sababu namba ya nyumba siku zote inabidi ikae sehemu ambako inaonekana. Tumesema mfumo wetu ni kwa ajili ya utambuzi, utoaji wa huduma na upokeaji wa huduma, si ndio? Ukifanikiwa kuagiza mtu aje kwako, ukampa anwani yako akafika, anabidi asipate shida kuitafuta ile namba ya nyumba. Ndio maana tunashauri na inavyotakiwa ikae kama ni mbele ya nyumba au mbele ya geti, sehemu ambako itaonekana kwa urahisi. Hapo akaweka kwenye namba 1 hapo kwenye hiyo geti. Umeona ameiweka hapa, si ndio? Hii ndo anwani kuu. Hizi ni anwani tegemezi. Tumeelewana eh? Kwa sababu hii ndio sehemu ya msingi. Ukikosea kwenye upande wa namba kidogo, hata kama taarifa ziko sahihi, mtu kukupata itakuwa ni shida.